Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, kama ambavyo ilivyo ada na kawaida yangu, kwanza kabisa ni kuamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani na maamkizi ya baraka na maamkizi ya watu wa peponi. Kwa Kiarabu nikwambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na kwa Kiswahili nikwambie amani ya Mola iwe juu yako. Mpenzi mtazamaji, mada yetu ya leo kama unavyojionea mwenyewe kupitia katika runinga yako bora kabisa ya Kishki TV, kupitia katika chaneli mbalimbali za Kishki Media, leo tunataka tuishi na mada inayosema hii ndiyo siku ambayo dini yetu ilikamilishwa. Dini yetu tukufu ya Uislamu, msafara wake ulianzia mbali mno. Huenda baadhi ya Waislamu wanadhani ya kuwa Uislamu ulianzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au Uislamu ulianza zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo si kweli wala sio sahihi. Uislamu umeanza tangia Allah jalla fi ula aumbe ulimwengu huu. Uislamu alikuwa nao baba yetu, mzazi wetu, msingi wetu na foundation yetu Adam alayhi salam, kama nabii wa kwanza na kama chanzo na asili na msingi wa wanadamu. Lakini pia baada yake yeye miaka karibia 10,000 mambo yalikuwa ni mazuri, watu wote walikuwa watu wa tauhid, wasiojua shirki, mpaka pale alipoanza kutumwa Nabii Nuh alayhi salam, kwa sababu ya watu wake walianza kwenda kombo na walianza kuanza kumshirikisha Allah jalla fi ula. Kwa hiyo msafara wa Uislamu ni mrefu mno, na Uislamu umetokea mbali sana, na umri wa Uislamu hakuna anayeweza kulingana nayo, umetoka mbali mno. Hilo mtazamaji, naomba mulifahamu na naomba mulijue, na ushahidi uko mwingi ndani ya Qur'ani tukufu ya kuwa manabii na mitume walikuwa Waislamu. Ila katika Uislamu nabii aliyekuja kukamilisha dini yetu tukufu ya Uislamu, nabii aliyekuja kufunga dimba, nabii aliyekuja kumalizia tofali lililobaki katika jumba lililozuri, jumba la Uislamu, ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili ndugu yangu mtazamaji, naomba ulifahamu. Kwa hivyo, kwa kuwa tumekubaliana mimi na wewe kwamba Uislamu umeanza siku nyingi sana, tangia zama za kale, tangia zama za Nabii Adam alayhi salam, na hata ya kabla kuumbwa kwa Nabii Adam alayhi salam, malaika, majini na viumbe mbalimbali waliokuwepo hapo awali kabla ya hata kuumbwa baba yetu na asili yetu Adam alayhi salam, wote walikuwa Waislamu na waliumbwa wakiwa Waislamu, malaika, majini na viumbe wengine, na walikuwa wakimwabudia Allah jalla fi ula. Lakini katika kuanza kujenga sa nyumba ya imara ya Uislamu, mafundisho yaweze kutufikia mimi na wewe kama binadamu, yalianza au ulianza zama za baba yetu Adam alayhi assalam. Mpenzi mtazamaji, Uislamu huu ambao msafara wake ni mrefu mno, ambao mwanzo wake mpaka mwisho wake hakuna ajuaye illa Allah subhanahu wa ta'ala, bali mimi nasema mwanzo wake nitangia Allah aumbe ulimwengu na viumbe waliomo ndani yake, na mwisho wake ni mpaka ulimwengu na viumbe vilivyomo ndani yake waondoke katika ulimwengu.
Huo ndio mwisho wa Uislamu. Lakini mafundisho kama mafundisho yalikuja kukamilishwa na mtume wa mwisho na nabii wa mwisho, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah anasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Hakuwa Muhammad mzazi baba wa mmoja wenu, lakini Muhammad alikuwa ni mtume wa Allah na ni mwisho wa mitume. Sasa Uislamu ulikuja kukamilishwa bimaana kimafundisho, bimaana kisheria, bimaana kimuongozo, bimaana kimfumo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na siku ambayo Uislamu ulikuja kukamilika, ndugu zangu, ilikuwa mwaka wa 10 wa Hijra, mwaka wa 10 wa Hijra, ambapo leo ni mwaka 1442. Ni mwaka 1442. Sasa mwaka wa 10 ni miaka 10 tangia hijra ianze, tangia tarehe ya Kiislamu ianze kuundwa, tangia kalenda ya Kiislamu ianze kuundwa, mwaka wa 10 ndipo Uislamu ulikamilika. Na Allah subhanahu wa ta'ala hayo anayathibitisha katika Suratul Maida, sura ya 5 aya nambari 30. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishia dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni juu yenu neema zangu. Wa raditu lakum al-islama dina, na nimewaridhia Uislamu kuwa dini. Ilikuwa ni mwaka wa 10 katika Hajjatul Wadaa, hija ya kuaga kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tena ilikuwa ni siku ya Ijumaa, baina ya swala ya al-asri na swala ya magharibi, hapa katikati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa juu ya mnyama wake, aya ikateremka katika Suratul Maida, sura ya 5 aya nambari 6. Allah akitoa bishara tatu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kwa umma wa Kiislamu waliokuwepo na wale watakaokuja baada yao, ambao ni mimi na wewe leo tunaisoma aya hii. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, jambo la pili, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Jambo la tatu, waraditu lakum lislama dina, na nimewaridhia Uislamu kuwa dini yenu. Ni siku gani ambayo dini imekamilika? Ni siku gani Uislamu ulikamilishwa? Na ilikuwa ni mwaka gani? Ndugu zangu, dini ilikamilishwa mwaka wa 10 wa Hijra, katika hija ya kuaga ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku ya Ijumaa, baada ya sala ya al-asri, Tena ikiwa siku ya Arafa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Piga mstari hapa ndugu yangu Muislamu. Dini yetu tukufu ya Uislamu ilikamilishwa kwetu sisi, neema za Mola wetu mlezi akazitimiza juu yetu sisi na akaturidhia Uislamu kuwa dini yetu. Ilikuwa ni siku ya Arafa ndani ya mji wa Makka, ndani ya viwanja vya Arafa, ikiwa ni mwaka wa 10 wa Hijra na ikiwa ni hija ya kuaga ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada salati al-asri, katika siku ya Ijumaa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu yangu Muislamu, neema ya Allah ilitimizwa juu yetu siku ya Arafa, ambapo mwaka ule iliangukia siku ya Ijumaa, ikiwa ni hija ya mwisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini pia neema za Allah zilitimizwa juu yetu siku ya Arafa, ambayo ilisadifu siku ya Ijumaa ndani ya mwaka wa 10 katika hija ya kuaga ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini Allah siku hiyo ndo katamka rasmi ya kuwa nimeiridhia Uislamu kuwa dini yenu. Kwa hivyo suali au habari iliyopo katika skrini yako kama kichwa cha habari au kama mada yetu siku hii, ndiyo siku ambayo dini yetu tukufu ya Uislamu ilipata kutimizwa juu yetu. Ilikuwa ni siku ya Arafa, ndani ya viwanja vya Arafa, ndani ya mji mtukufu wa Makka, ikiwa ni siku ya Ijumaa na ikiwa ni mwaka wa 10 wa Hijra na ikiwa ni hija ya kuaga ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na nataka hapa ni nukuu kauli hii ambayo kauli hii walipata kuisema wasiokuwa Waislamu. Hapa nataka mtazamaji uipokee hii kauli ya kimataifa kabisa katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutoka kwa Sayyiduna Umar radhi za Allah zimfikie juu yake, anna rajulan min al-yahud, ya kwamba mtu mmoja katika Mayahudi alimjia Sayyiduna Umar siku moja, qala lahu, na akamwambia, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa Waislam, ayatun fi kitabikum taqra'unaha, kuna aya moja adhimu sana, kuna aya moja adimu sana, kuna aya moja muhimu sana. Aya hiyo imo katika kitabu chenu, nanyi mnaisoma mara kwa mara. Walau alaina ma'shara alyahudi, lau aya hiyo ingeteremshwa kwetu sisi Mayahudi kupitia kitabu chetu cha Taurat. Lau alaina ma'shara alyahudi nazalat, lau aya hii ingeteremshwa kwetu sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika alyawmi idan, siku hiyo tungeifanya kuwa ni siku kuu maalumu kabisa. Qal Umar akasema, ayatu aya, aya gani unayoikusudia? Akasema Myahudi huyo anasema, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, leo nimeitimiza neema yangu juu yenu. Wa raditu lakum alislama dina, na leo nimewaridhia Uislamu kuwa dini yenu. Faqala Umar, Umar akasema, qad arafna dhalika alyawm, hiyo siku tunaifahamu na tunaikumbuka. Walmakana alladhi nazalat fihi ala nabiyi sallallahu alayhi wasallam, Tunaikumbuka aya hii mpaka pahala ambapo ilimteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tena akasema ilimteremkia wa huwa qaimun biarafata yauma aljumua. Aya hii imemteremkia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka wa 10 wa Hijra, katika hija ya kuaga Bwana Mtume, ikiwa ni siku ya Arafa, tena Mtume akiwa amesimama juu ya mnyama wake, na ikiwa ni siku ya Ijumaa. Ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo duniani, ukae ukifahamu ya kuwa miongoni mwa utukufu wa siku ya Arafa, dini yetu tukufu ya Uislamu ilikamilishwa siku ya Arafa. Dini yetu tukufu ya neema za Allah juu yetu zilitimizwa kwetu sisi siku ya Arafa, na ndio siku ambayo Allah amesema nimeiridhia Uislamu kuwa dini yenu. Aya hii, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Leo hii nimeikamilisha kwenu nyinyi dini yenu na nimetimiza neema zangu juu yenu na nimeiridhia Uislamu kuwa dini yenu. Ilikuwa ni siku ya Arafa na iliteremshwa aya hii katika siku ya Arafa. Walima la, kwa nini siku ya Arafa isiwe siku nzito kiasi hicho? Walima la, kwa nini siku ya Arafa isiwe na utukufu kiasi hicho? Sikiliza katika hadithi aliyoipokea Alimamu Ahmad katika Musnad na aliyoisahihisha Alimamu Al-Albani katika As-Silsilatu Sahiha, hadithi ya Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, anasema wa an Ibni Umara anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa mpokezi wa hadithi hii Abdullah ibn Umar, radhi za Allah zimfikie yeye na baba yake Umar, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha, hakika ya Allah, yubahi malaikatahu ashiyata arafata bi ahli arafata. Allah mchana wa siku ya Arafa anajifakharisha. Mtangazaji upo?
Nipo.
Yani yule bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Allah Mola, Allah Muumba, Allah Mfalme, Allah mwenye pawa zote. Siku ya Arafa anajigamba. Siku ya Arafa Allah anajigamba kwa malaika, anajifakharisha kwa malaika. Mchana wa Arafa anawaambia malaika, undhuru ila ibadi, nyinyi malaika tupilieni macho yenu katika viwanja vya Arafa, tazameni waja wangu waliopo katika viwanja vya Arafa siku ya Arafa. Jaatauni, na katika riwaya nyingine jauni sha'than ghubra au ghabra, watazameni walivyonijia kutoka maeneo mbalimbali, wamevaa vazi moja, nywele zao zimesimama tim tim, wameshindwa kuchana, wamepigwa na vumbi, wamepigwa na machovu, uchovu na machovu yaonyesha kupitia katika nyuso zao na miili yao. Mnawaona waja wangu hawa, mnawaona vidume vyangu hawa, wamenitikia mimi, wametoka maeneo mbalimbali, licha ya mataifa yao, wametoka mataifa mbalimbali, kutoka katika makabila tofauti tofauti, kutoka katika nchi mbalimbali. Kila mmoja ana lugha yake, kila mmoja ana rangi yake, kila mmoja ana culture zake. Wote wamekuja hapa, wamenitikia mimi. Angalieni namna walivyochoka, nywele zimesimama tim tim, lakini bado wanadai katika kuniomba na kujikurubisha kwangu. Vumbi imewachapa, ni wachovu kupita kiasi. Malaika, mnadhani hawa waja wangu wanataka nini? Allah anawasemesha malaika, afu anaambia tuangalie. Yani hapa mbingu inamulika siku ya Arafa katika viwanja vya Arafa.
Subhanallah.
Allah pale anamulika, alafu anaambia malaika, angalieni waja wangu. Anawaambia, mnadhani wanataka nini kwangu? Allah anawauliza malaika, anawaambia, mnadhani nyinyi malaika hawa wanataka nini? Wanatafuta nini kwangu hawa? Malaikatu Rahman anasema bila ya shaka, ya Rabbi, hawa wanatafuta msamaha wako. Allahu akbar, wanatafuta huruma yako, msamaha wako.
Anawaambia malaika, basi ishhadu, kuweni mashahidi nyinyi malaika wangu, anni qad ghafartu lahum, hakika yangu mimi leo ninawasamehe makosa yao. Ukisikia mahujaji wakienda kuhiji kule Makka, wakatekeleza vizuri ibada ya hija kwa utaratibu uliowekwa, wakafuata vigezo na masharti, wanarudi nyumbani kayaumi waladathu ummuh, wanarudi weupe, hawana dhambi hata chembe. Utadhani mtoto mchanga leo ndo kazaliwa na mama yake mzazi. Ukisikia wanasamehewa ile siku ambayo Allah hutoa msamaha, Allah huwakaribia watu wa Arafa. Ibn al-Qayyim anasemaje, ndugu mtangazaji?
Ndio.
Ibn al-Qayyim katika Zadul Maad fi Hadyi Khairil Ibad, juzu ya kwanza, anasema Ibn al-Qayyim, wa innahu fi yawmi Arafata yadnu ar-Rabbu tabaraka wa ta'ala ashiyata min ahli al-mawqifi thumma yubahi bihim al-malaika. Allah ambaye yuko juu ya arshi, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Aamintum man fi as-samaa an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fi as-samai an yursila alaykum hasiba. Allahu akbar. Aamintum man fi as-samai an yakhsifa bikum al-ard am amintum man fi as-samaa. Akasema tena katika sura An-Nahl, yakhafuna rabbahum min fawqihim, malaika wanamuogopa Mola wao aliye juu yao. Akasema tena katika sura Fatir, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, kwake yeye hupanda maneno mazuri, wal amalu salihu yarfa'u, na matendo mema anayanyanyua kwake yeye. Allah jalla fi ula. Ibn Qayyim katika Zadul Ma'ad fi khabari fi hadyi khairi al-ibad, fi hadyi khairi al-ibad, anasema Allah huwa hushuka na huwakaribia waja wake katika siku ya Arafa, na anajigamba kwa malaika, anasema mnaona mimi nina waja, nina viumbe wanaonitii, wameitikia wito wangu, wametumia gharama mbalimbali, usafiri mbalimbali, wakaacha familia zao kwa ajili yangu. Angalieni leo walivyojazana katika viwanja vya Arafa. Ni siku ya Arafa, siku ambayo Allah ameikamilisha dini hii. Ndugu Yahya, hapa leo nataka nikwambie wewe na mtazamaji wako, siku ambayo Allah anatoa msamaha.
Naam.
Sisemi msamaha wa rais kwa wafungwa au mahabusu, ninasema msamaha wa Mola bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo.
Ndio.
Siku ambayo anatoa msamaha kwa mahujaji ni siku ya Arafa. Mchana wa Arafa anawatazama waja wake na anawaambia malaika, watazameni waja wangu, wamenijia kutoka maeneo mbalimbali, wamenitikia hawa, nywele zao zimesimama hata kuchana hawajachana, vumbi imewapiga. Mnadhani wanataka nini hawa? Malaika watasema wanataka msamaha wako ya Rabb. Allah anasema kuweni mashahidi, hakika mimi nimekwisha wasamehe. Ukisikia kipindi hichi kuna msamaha wa Allah, watu wanasamehewa madhambi yao yote waliomo hija, ni siku ya Arafa.
Ndio.
Nasi ambao hatukujaliwa kwenda hija, tukitaka ili tusamehewe, sharti kuna vitu viwili. Lazima nasi tufanye kitu ndani ya siku ile ya msamaha, siku ile ya msamaha ambayo Mola huwageukia waja wake katika Musnad ya Alimamu Ahmad na kujifakharisha kwa malaika, tazameni waja wangu, nywele zao zimesimama timtim, vumbi imewapiga, wameniitikia, wametoka maeneo mbalimbali. Ni siku ya Arafa, na anawaambia malaika, kuweni mashahidi, nimekwisha wasameh makosa yao. Ndipo watarudi majumbani kana kwamba ni ile siku ambayo wamezaliwa na mama zao. Siku ya msamaha ni siku moja tu, na siku yenyewe ni ile siku ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa. Hadithi iko wazi kabisa, inasema Allah Kujifakharisha kwa malaika kutokana na waja wake waliomo ndani ya viwanja vya Arafa. Anawaambia undhuru ila ibadi, watazameni waja wangu. Hapa waja hawakusudiwi mimi na wewe, wanakusudiwa wale waliomuitikia Allah kwenda kutekeleza ibada ya hija, ambao wamo ndani ya viwanja vya Arafa. Na Allah anawasameh kwa nasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahujaji makosa yao, madhambi yao yote, na anawashuhudisha malaika na anawaambia kuweni mashahidi, ishhadu, kuweni mashahidi, anni qad ghafartu lahum, hakika yangu mimi nimekwisha wasameh makosa yao.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni siku ya Arafa na ni siku ya kisimamo cha Arafa kwa mujibu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakiwa katika viwanja vya Arafa, anawaambia malaika, watazameni waja wangu, jauni sha'than ghubra, wamenijia nywele zimesimama, hawana time ya hata kujiangalia, vumbi imewaenea. Siku ya Arafa, na ndio siku ya kisimamo cha mahujaji ndani ya viwanja vya Arafa, na ndio siku ambayo Allah anawasameh mahujaji, ili mimi na wewe ambao hatukujaliwa kwenda hija tupate msamaha ule wa Allah ndani ya siku ile ile ambayo Allah anawasameh mahujaji, anatoa ofa yake ya kuwasameh mahujaji. Sharti sisi tufanyaje, ndugu Yahya?
Naam, tupe faida Sheikh.
Sharti sisi tunatakiwa tufunge siku hiyo. Katika hadithi ya Abu Qatada anna nabiya sallallahu alayhi wasallam suil an saumi yaumi Arafa. Abu Qatada al-Ansari anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa siku moja kutokana na fadhila ya siku ya Arafa, kutokana na fadhila ya funga ya siku ya Arafa. Suila an fadli saumi yaumi Arafa, aliulizwa juu ya fadhila ya funga ya siku ya Arafa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata al-madiyata wal-baqiya, natarajia kwa Allah kwa wasiokwenda hija wakifunga siku hiyo, Allah naye asiwatupe mikono, atawasameh makosa yao, madhambi yao ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu Yahya, we ni msomi na najua umemaliza mpaka chuo kikuu, vitu vingine havihitaji degree.
Naam. Ndio. Ndio. Degree.
Msamaha unatoka katika masiku mawili tofauti, siku moja.
Siku moja.
Kipimo cha msamaha siku gani Allah anatoa?
Arafa.
Allah anazingatia nini pale?
Masaa.
Allah anazingatia uwepo wa mahujaji katika viwanja vya Arafa. Omba ushahidi, nikupe ushahidi.
Naam. Nipe Sheikh.
Inna Allaha yubahi malaikatahu bi ahli Arafa, Allah anajifakharisha kwa malaika wake kupitia kwa watu waliomo katika viwanja vya Arafa.
Ndio.
Anawaambia undhuru ila ibadi, watazameni waja wangu wakiwa wapi?
Viwanjani.
Katika viwanja vya Arafa. Jauni sha'than ghubra, wamenijia hali ya kuwa nywele zao zimesimama, vumbi imewapiga. Siku gani?
Siku ya Arafa.
Wakati mahujaji wako wapi?
Wako viwanjani.
Malaika wanasema, Allah anauliza mnadhani wanataka nini? Malaika wanasema bila shaka wanatafuta msamaha wako. Anawaambia ishhadu, kuweni mashahidi, anni qad ghafartu lahum, hakika yangu mie nimekwisha wasameh makosa yao. Siku ya kisimamo au siku gani?
Siku ya kisimamo Shekhe.
Sasa mimi na wewe, bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, innahu la yadnu. Katazame katika Zadul Maad fi hadiyi khairil ibad, juzu ya kwanza. Ibn Qayyim anasema wa innahu la yadnu, Allah anawasogelea malaika wake, anawasogelea waja wake waliomo katika viwanja vya Arafa. Anawaambia malaika, angalieni. Malaika mbingu zote na idadi yao yote na wingi wao wote wanachungulia chini. Washaambiwa na Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, muumba original OG. Muumba ni mmoja tu, wengine wote feki. Anawaambia angalieni. Wewe unaambiwa angalia, unafanyaje?
Lazima uangalie.
Wanaangalia ile siku ambayo mahujaji wale malaika wanapiga macho, angalieni nywele zao hawajachana, angalieni vumbi imewapiga. Ni siku ambayo mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafa.
Arafa.
Mwishowe anawaambia nimewasamehe makosa yao, kuweni mashahidi. Wakiwa wapi ndugu Yahya?
Wakiwa viwanjani.
Viwanjani. Sasa mimi na wewe ili tupate kusamehewa, ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alipoulizwa juu ya funga ya Arafa akasema, yukaffiru sanata almadiyata walbaqiya, funga ya Arafa atakayejaliwa kufunga Allah humfutia madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Utaona hapa siku ni moja na si masiku mawili. Ile siku, maana kigezo cha msamaha wa Allah ni mahujaji kuwepo wapi?
Arafa.
Yaumu Tarwiya. Leo hii Jumapili tu ambayo tumeimaliza ilikuwa ni Yaumu Tarwiya, siku ya 8.
Ndio. Ndio.
Wala Allah hawaambii Yaumu Tarwiya angalieni malaika, angalieni waja wangu. Atawaambia kesho Jumatatu. Mahujaji 60,000 kesho wanasimama katika viwanja vya Arafa. Asikudanganye mtu akakwambia mwaka huu hija hamna. Hija ipo kwa wale wanaoishi ndani ya ibada, ndani ya nchi ya Saudi Arabia. Nje serikali ya Saudi Arabia kwa hikma ambayo inajua yenyewe na katika kujikinga nadhani na masuala ya corona na tahadhari na wasiwasi, na wasiwasi ndio akili, imesema bado ina wasiwasi kukaribisha watu kutoka katika mataifa mbalimbali, maana watu milioni 2 mpaka milioni 3 ndio wawafungulie ule mlango mpaka wanarudi. Ndugu Yahya, ile corona hii sasa hivi ni ngapi?
Hii ni wimbi la tatu.
Basi mpaka wimbi la 300 tafika. Yaani dunia yote itakuwa corona haijafika, wimbi la 300 itakuwa imefika Saudia. Kwa nini? Dunia nzima ilienda kukusanyika pale. Alafu mkiondoka mnaacha corona katika nchi zao, mnaweza mkamaliza Wasaudia wote wale. Upo shehe wangu?
Nipo.
Kwa hiyo mimi siko katika kuwatetea wao kwa nini hawajafungua milango, tuwadhanie dhana nzuri tu. Lakini mimi leo ninachotaka kukuambia, siku ambayo Allah ameitimiza dini kwetu sisi, ameikamilisha dini yetu ya Uislamu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi, na ndio siku ambayo ameitimiza neema zake juu yetu sisi, na ndio siku ambayo ameiridhia Uislamu kuwa dini yetu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ilikuwa ni mwaka wa 10 wa Hijra, katika hija ya kuaga ya Bwana Mtume, ikiwa ni siku ya Ijumaa na ikiwa ni siku ya Arafa. Dini yetu ilikamilishwa siku rasmi, siku ya Arafa imekamilika. Masahaba ndugu Yahya walishangilia, alhamdulillah, takbir, dini imekamilika, shughuli imekwisha, wote wanafurahi, wanakumbatiana, kasoro kidume mmoja, nitumie mmoja, nisitumie kimoja, nisimdogeshe, kidume mmoja.
Kimoja atakuwa mdogo che.
Unajua anasema nini Yahya?
Ndio.
Yeye analia tu. Hapa vipi? Bishara njema. Al-Maida sura ya 5 aya nambari 30, Allah anasema leo,
Aya nambari 3. Aya nambari 3.
Aya nambari 3. Naam. Suratul Maida aya nambari 3, narekebisha, nimesema 30 maana nimeongeza sifuri. Al-Maida aya nambari 3, Allah anasema leo nimekamilisha, nimetimiza dini yangu kwenu. Kwanza nimekamilisha dini yenu kwenu, nimetimiza neema zangu juu yenu, nimeridhia Uislamu kwa juu yenu. Hii jambo la kufurahia. Abubakar anasema mimi nimeangalia mbali, dini ikishakamilika, bwana mkubwa habaki, kashatua mzigo, anakufa, hana umri tena huyo Abubakar huyo.
Subhanallah. Aliona mbali sana.
Aliona mbali. Sasa kazi yake si ishaisha, unasubiri nini tena? Akaendewa Mtume, Rasulullah, huyu tena akamwambia, kibabu vipi huyu? Huyu anatuharibia mudi huyu. Huyu kibabu vipi analialia ovyo ovyo? Akasema hakuna mwenye akili kuliko yeye, na leo nataka niwaage niseme sidhani kama mwakani nitakutana na nyinyi katika viwanja hivi. Sidhani kama mwakani nitakutana nanyi katika viwanja hivi. Ilikuwa ni siku ya Arafa. Ndugu yangu, ukitaka kusamehewa na Allah, yani wewe uungane na mahujaji upate msamaha wa Allah, kigezo cha wao kusamehewa madhambi yao yote ni kuhudhuria katika viwanja vya hija na kusimama katika viwanja vya Arafa siku ya kesho Jumatatu. Mtume anasema alhajju Arafa, hija yenyewe ni Arafa. Ili wewe ambaye hujajaliwa kwenda haj au hija, unatakiwa ufunge ile siku. Wao kule wanapata msamaha kamili, Mimi na wewe tunapata msamaha wa miaka miwili, mwaka ujao na mwaka uliopita. Kwa kitendo gani? Kwa kitendo cha sisi kufunga siku ile ambayo wao wanafunga, wao wanasimama ndani yake, nasi tunafunga ndani yake. Nataka nisikuchukulie muda, nihitimishe na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama iliyokuja katika Sahihu Muslim, hadithi ya Bibi Aisha mama yetu mtukufu kabisa.
Alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min yawmin akthara au aktharu min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nari min yawmi Arafa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna siku ambayo Allah huwaacha huru kwa wingi waja wake na moto. Hakuna siku ambayo Allah huwaacha huru na moto kwa wingi kabisa waja wake, anawaacha huru na moto waja wake, tena kwa wingi anawaacha huru kuliko siku ya Arafa. Wa innahu la yadnu, na hakika yake Allah atawasogelea watu waliomo katika viwanja vya Arafa. Thumma yubahi bihimul malaika, kisha anajifakharisha kwao kupitia malaika. Fayaqul, atawaambia ma arada haula, wanataka nini hawa mnavyodhani nyie? Ndugu zangu, ni siku tukufu sana, ni siku adhimu sana, ni siku ambayo Iblis baba lao, Iblis fedhuli, Iblis aliyelaaniwa, hakuna siku atasaga meno yake, hakuna siku atalia machozi ya damu, hakuna siku anajitupa katika ardhi na kugaragara katika ardhi na kujitia mchanga na kujimagia mchanga, kujipaka mavumbi. Min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Atasema madhambi niliyowasababishia kuyachuma mwaka mzima wanafutiwa ndani ya siku moja tu. Ni siku ya Arafa, na siku ya Arafa ni siku ya kisimamo cha mahujaji katika viwanja vya Arafa. Kwa kumalizia, sisi wa Tanzania na wa East Africa, naongea Kiswahili na ndio mnaonielewa navyodhani, na Saudi Arabia hatuna tofauti ya hata dakika moja kwenye masaa. Majira yetu ni sawa, saa zetu ni sawa, matla yetu yani kuchomoa kwa jua na kuzama kwake ni mamoja. Matla yetu ni mamoja na saa zetu ni moja na muda wetu ni moja, mchana wetu ni mmoja, usiku wetu ni mmoja. Hatuna sababu sisi ya kuikosa siku hii tukufu ya Arafa. Arafa ni lini? Arafa ni kesho Jumatatu. Piga ndege wawili kwa jiwe moja. Ni Jumatatu, unapata thawabu kama umefunga sunna Jumatatu, ndani yake pia utakuwa umefunga siku ya Arafa, na Allah atakusamehe makosa yako ya miaka miwili, wewe, mimi na Waislamu wote ambao watashiriki kufanya ibada hiyo ya funga. Ndugu Yahya, namalizia nasema siku ya msamaha wa Allah anautoa msamaha wake au anaitoa au anautoa msamaha wake ndani ya siku ya Arafa.
Naam.
Na kigezo chake ni pale mahujjati watakaposimama katika viwanja vya Arafa. Na ushahidi wa hilo, anaambia malaika, angalieni waja wangu wakiwa katika viwanja vya Arafa. Kisha mwisho anawaambia, kweni mashahidi nimewasamehe. Mimi na wewe ili tupate ile harufu ya kusamehewa, tufunge. Tusipofunga hatutoweza kupata fadhila kusamehewa makosa yetu au madhambi yetu ya miaka miwili. Pale nilipopatia ni tawfiki ya Rahman, na pale nilipokosea ni mapungufu yangu. Na nasema kila siku, hakuna mwanadamu aliyekamilika, hata wewe hujakamilika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.